Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo amemwagiza meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Iringa, Mhandisi Makori Kisare kuhakikisha anaikarabati barabara ya kuelekea kituo cha afya cha Ifingo kilichopo halmashauri ya mji wa Mafinga ndani ya siku 7 kuanzia leo hii, baada ya wananchi wa kata hiyo kulalamika ubovu wa njia hiyo.
Hii barabara inapitika lini?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii barabara niombe nifanyie kazi kwa mwaka huu kwa sababu ni miongoni yaani katika bajeti inayoanza mwezi wa 7
Kilomita moja tukupe mwaka? Hapana. Budget kwani shilingi ngapi kutengeneza kilomita moja?
nalichukua nalifanyia kazi.
Ulichukua utatufanya mwaka mzima. Wewe tuambie budget kiasi gani unataka cha kutengeneza hii barabara wiki hii?
Mheshimiwa, napata
Eh?
kwa sababu sio barabara rasmi, ndio maana nisema naomba nilifanyie kazi niweze kujua mapitio halisi ya barabara.
Kwani watu si wanapita hapo kwa mkato? Ina mahitaji madaraja? Eh? Karavati moja. Mangapi? Makaravati mangapi? Masehemu sehemu tatu. Ehe, changamoto nini?
Ni kwa sababu sio barabara rasmi.
Una fedha ya maintenance?
Ipo ndio
Unayo? Unataka kibali cha kuitumia?
nahitaji, lakini
Unahitaji kibali. Wewe sema, usiogope.
Mheshimiwa, nafikiri liko ndani ya uwezo wangu.
Lini tunaanza kutengeneza barabara?
Baada tutakapoanza kazi za mwaka 2023
Mimi sitaki hiyo. Wewe sikiliza bwana. Mimi kabla sijatoka mkoa wa Iringa nataka barabara hiyo inapitika. Sawa bwana? Hayo mambo madogo madogo hayahitaji hadithi ndefu, si ndio?
nimeipokea.
Sasa wewe waambie wataalamu wako waipitie, watuambie kabla hatujaondoka hapa kwenda kesho tuko hapa. Tujue ni kiasi gani, lete mashine rekebisha barabara, si ndio?
Nimeipokea
Sasa hivi vitu vidogo hivi navyo tukae mwaka mzima. Sawa?
Sawa,
Leo uniambie jioni. Najua kutembelea hapo haitachukua muda mrefu.
sawa.
Na si ajabu kesho jioni nitakuja kuangalia kazi mkiwa mmeanza, si ndio? Sema ndio. Haya. Hilo la barabara tumemaliza, si ndio? Haya. Lingine mmesema watumishi. Nilikuwa nazungumza na mkuu wenu wa mkoa hapa. Wahakikishie kabla ya mwezi wa 7 tarehe 30 watumishi watakuwa wamekuja hapa. Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kuajiri watumishi wa afya na walimu wa kutosha. Lengo ni kuhakikisha vituo vyetu vya afya vinapata watumishi. Hapa nimeambiwa wako 6. Nimeambiwa leo ndio mazingira yamekaa sawa. Sasa nikiondoka leo milango isifungwe. Mheshimiwa RC, simamia milango isifanye nini? Isifungwe, watu waendelee kupata huduma. Lakini kwa sababu hapa tayari nimeona mna theater. Hii theater ni sehemu muhimu sana. Lengo la kujenga hivi vituo vya afya sio kujenga tu vibakie na majengo mazuri basi. Lengo ni kuhakikisha tunapunguza vifo vya mama na nani kwenda asilimia 0. Ndiyo lengo. Kwa sababu kumpoteza mama na mtoto anayezaliwa ni kupoteza nguvu kazi ya msingi kwa nchi. Sasa kwa sababu dhamira ya nchi ni kwenda mbele, hatuwezi ruhusu watoto na akina mama zetu wakati wako kwenye shughuli muhimu ya kuijaza nchi yetu wapate madhira. Na sehemu za msingi ni kwanza, tuna wodi za kutosha nzuri, nimeona vitanda, hongera mheshimiwa mbunge. Kama umeleta vitanda vizuri, hiyo ndio kazi ya mbunge. Lakini hongera mwenyekiti, naona umejipendelea kweli kweli. Ningekuta mambo yako ovyo ningekushangaa. Hongera. Sasa kwa sababu tuna theater na kwa sababu hapa hapana daktari ambaye yuko hapa muda wote mwenye uwezo wa kuendesha operation, mimi ninazungumza hapa na mkuu wa mkoa afanye reallocation ya watumishi, amlete daktari haraka hapa. Sasa mkuu wa mkoa, hilo tunapata daktari lini na wewe sasa? Kesho jioni ataripoti daktari hapa. Mambo ndio hayo. Nataka mambo yaende chap chap. Na hapa si unajua wengi wana namba yangu, kwa hiyo watakuwa wananitumia kama message. Atakuwa ameripoti. Hayo ndio mambo. Sasa kilichobakia hapa, nimeenda kule. Sisi zamani tulikuwa ukienda kule maabara ukakuta hamna kale kakuchungulia hivi uone kama umetibiwa. Uongo kweli? Alafu wameniambia kanauzwa bei ndogo kweli, milioni 1.5. Sasa mimi katibu mkuu na wakabidhi wanunue leo. Ndio. Sasa mwenyekiti njoo, shika hii milioni 1.5, si ndio? Kanunue darubini watu waangaliwe magonjwa, mambo ya Kuja kuhangaika na changamoto za wananchi. Hatuji kupiga hadithi wala maneno. Kazi yetu sisi sio kuja kupiga porojo, ni kutatua changamoto za nani? Mheshimiwa Rais kaleta fedha nyingi, kajenga miundombinu mizuri ya kisasa, analeta watumishi wa afya. Sasa na ninyi njooni kujifungua hapa, acheni yale mambo ya huko mtaani, si ndio? Na hawa watoto wakizaliwa, hawa watoto hakikisheni mnawatengenezea mazingira mazuri ya lishe. Sisi ni wakulima wazuri, wazalishaji wazuri wa mazao mbalimbali. Haipendezi kwenye rekodi tuonekane bado tuna changamoto ya udumavu wa watoto, yani utapia mlo. Haijengi jina na sifa nzuri. CCM oye! CCM oye! Ndio, tengenezeni msukumo wa lishe kwa watoto. Lakini njooni, leteni watoto kujifungua, akina mama wajawazito njooni kliniki na jifungulieni kwenye vituo hivi vya afya, ili tuondoshe changamoto ya vifo vya mama na mtoto. Lengo ni kuviondosha kabisa. Tunatakiwa kuwalinda wananchi, na moja ya sehemu ya msingi ya kulinda ni pale tunapotengeneza watoto wenyewe. Lakini rafiki yangu mmoja alikuwa ananitania hapa, anasema inaonekana kiwango cha uzazi hapa kiko juu. Kaambia watu wanakula vizuri, wanafanya kazi vizuri, na viwango vingine lazima viwe vizuri, si ndio? Na shule zinaendelea kujengwa nyingi, si ndio? Mheshimiwa Samia anashusha mafedha, si ndio? Lakini spidi kidogo ipungue, lo, isiwe hiyo hiyo kasi inakuwa kidogo hatari. Mheshimiwa RC anasema kila akipita akirudi watoto wameongezeka. Sasa anasema nini? Na mtu anasema baridi, baridi inasababisha nini? CCM oye!